Nilianza kuugua tarehe 28 mwezi wa 6, nilikuwa na homa. Nikaletwa hapa mwezi wa 7, siku ya katikati, sikumbuki ilikuwa Jumaa ngapi. Nikafanyiwa maombi na mchungaji, nikarudishwa nyumbani. Ikafika Jumapili nikarudishwa tena. Mchungaji akanifanyia maombi, nikarudi nyumbani, nikapata nafuu. Ikafika wiki, homa ikanirudia tena, nikapelekwa hospitali ya wilaya Mbuyuni, nikapimwa, nikaambiwa na malaria sugu, watoto wamezungukwa maji yale ya uzazi wa malaria yamedumbukia chini ya watoto. Wakaniambia kuwa nitumie dawa, ila nitarudishwa tarehe 22 mwezi wa 7. Nikapelekwa hospitali tena tarehe 22. Homa iko pale pale, nikarudi, nikaambiwa nikalazwa odini. Kupelekwa odini nikachomwa sindano 8 mchana. Jioni tena wakanirudia sindano 8. Kesho yake tena wakanirudia sindano 8, wakaniambia nikapumzike nyumbani ili wasubiri matokeo, watoto watoke, mimi nipone au tufe wote. Kati ya watoto au mimi nipone au tufe wote. Nikampigia mchungaji simu mchana, alikuwa anaenda tarehe 23 kwenye maombi Kenya. Mchungaji akanifanyia maombi. Mchungaji akasema hawezi kuteremka Mbuyuni maana wako na wachungaji wengine. Lakini nilipo wakati napelekwa hospitali mimi nilikuwa nanuka. Mwili wangu ulikuwa unatoa maji maji kwenye sehemu zote za mwili mpaka kwenye mikono. Mwili unatoa harufu kali. Nikamwambia mchungaji, ila niliona aibu kumwambia mchungaji kuwa anatoa harufu. Basi nikarudishwa nyumbani, nikaambiwa nenda ukapumzike nyumbani. Saa 9 nikaruhusiwa. Kakae nyumbani usubirie matokeo, alafu ukiona hali inabadilika inakuwa mbaya utarudishwa tena hospitali. Yaani wanasubiri ile dakika ya watoto kutoka. Niliporudishwa nyumbani hamna dalili yoyote, siumwi popote zaidi ya ile homa tu. Nikakaa wiki. Wiki ya pili nikarudishwa tena hospitali kwenda kupima. Kupimwa nikaambiwa kuwa malaria imetoka. Mchungaji akaniombea kwenye simu. Nikaambiwa malaria imetoka lakini damu hamna. Nikaambiwa nikatumia dawa za kuongeza damu. Nikarudishwa nyumbani nikapewa dawa chupa 8 zile za kuongeza damu. Nimetumia zile dawa za kuongeza damu hamna, nikarudishwa tena hospitalini damu haiongezeki. Nikampigia mchungaji, nikamwambia mchungaji damu haiongezeki. Mchungaji akanifanyia maombi. Nikamaliza wiki 3 nikarudishwa tena hospitali. Kurudishwa hospitali nikaambiwa damu imeongezeka lakini mwili hauna nguvu, siwezi kusimama mwenyewe. Mpaka hadi nishikiliwe ndo nisimame nipelekwe chooni. Chakula hata kula siwezi. Sijakula tangu tarehe 1 mwezi wa 7 na kunywa uji tu. Nikamwambia mchungaji, mchungaji hali yangu sio nzuri bado, malaria imetoka, damu imerudi lakini nguvu sina. Mchungaji akanifanyia maombi. Amenifanyia maombi mara 2. Mara ya 3 mchungaji alikuwa kwenye kipindi redioni. Nilikuwa nimelala, niliposhtuka nimekuta mchungaji anafanya maombi, mama anatapika. Mimi mwenyewe nikasikia kichefuchefu nikaanza kutapika, nimetapika nikatoa mizizi miwili ina udongo. Nikampigia mchungaji kwenye ushuhuda, nikamwambia mchungaji, nimetapika, nimetoa mizizi miwili ina udongo. Mchungaji akanifanyia maombi. Nikarudishwa hospitali wiki iliyofuata, nguvu imerudi. Lakini nguvu imerudi, uzito hakuna. Nikaambiwa uzito ni mdogo, watoto hawana, sitaweza kujifungua kwa sababu watoto ni wana nani, nguvu ni kidogo sana na watoto ni wawili. Mchungaji akanifanyia maombi tena kwenye simu. Nikarudishwa nyumbani tena kutoka hospitali, nikarudishwa nyumbani. Mwezi wa 10 mchungaji akanifanyia maombi, kupelekwa kliniki, uzito umeanza kuja. Na wa 11 kwenda uzito umekuja, wa 12 kwenda uzito umeanza kuja. Juzi tarehe 22 nimerudishwa hospitali, nimepimwa, nimekutwa na uzito mkubwa na kilo 90 na
Shangilia Yesu kwa hilo. Amen. Yes, ndio. Ehe.
nimeambiwa na kilo 94, watoto ni wakubwa wana zaidi ya kilo 8. Kwa hiyo siwezi kujifungua kawaida, nitakuwa nikafanyia operation siku ya Alhamisi. Naomba mnifanyie maombi.
Mungu atafanya. Amina. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama kama mnavyomwona, siku ya Alhamisi, kuna siku kama Alhamisi 3-4 iliyopita hapa nyuma, alipiga simu majira ya saa 8 usiku. Kabla yeye kupiga, tukawa tunamwombea mama fulani wa kule Dareda.
Yule mama wakati tunampa huduma ya kumwombea kwenye simu, wakati tunamwombea yule mama anatapika, naye huku Yesu anamtembelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio hapo akaanza kutoa vitu kama mizizi miwili na udongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baada ya hapo, baada yeye wakati anahisi kichefuchefu, wakati tunamwombea yule mama, huyu anahisi hali ya kichefuchefu. Baadaye akapiga simu, nafikiri mume wake ndio aliyepiga simu, akasema mama anataka pia huduma ya maombi. Tukamwambia haina shida, mpatie simu. Tukazungumza na mama, mimi ndo nilipokea simu, nikasema hapana baba, hii kitu ni ya kwako. Nikamwachia mchungaji simu, akaongea naye, akazungumza naye, tukaendelea kuomba pale, kuomba pale, ndo sasa akatapika mizizi pamoja na udongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia Yesu alivyokuwa na ajabu. Hii mimba tayari ishapigwa sindano, ishadungwa sindano kwamba watoto wafe ili mama awe mzima, ili mama apone, au mama aondoke watoto wabaki. Madaktari wakashauriana pale, wakasema ni bora watoto waondoke, mama awepo ili aendelee kupata baraka zingine za watoto. Lakini bado Mungu ni wa ajabu. Hata sasa Mungu anatenda. Anapoanza hapa alipo ameambiwa tarehe 31 kama siko, si ndio mama? Yes, tarehe 30 atakuwa anaenda kufanya operation. Lakini kanisa sisi tunamwamini Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi mchungaji yupo au haijalishi hayupo, bado tunamwamini. Huyu mama anahitaji maombi. Na nje na maombi, nimejaribu kuzungumza na baba asubuhi, anasema wamekuja, kuna mtu ametoa ufadhili wa nauli kuja tu, hata ya kurudi hawana. Lakini tunamtegemea Mungu, tunamwamini Mungu na nauli tutawasapoti, si ndio kanisa? Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu mama kwa hali aliyekuwa naye ni Mungu ametenda, sio jitihada ya familia ya mume wake, hapana, ni Mungu anaendelea kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiondoka hapa, mshirika wa PRC, mkumbuke huyu mama kwenye maombi. Sema neno kwa ajili yake kila siku, mkumbuke, utaona ushuhuda mkubwa. Hapa ameeleza tu machache, kuna mazito ambaye alitueleza, lakini wewe akitoka kwenye hali hii utaona ushuhuda utakavyokuwa mzito. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama, kuna la kuongeza? Naomba tumkaribishe mume wake aseme jambo.
Namshukuru Mungu kwanza kwa ulinzi, kwa kutulinda kutoka asubuhi mpaka kutufikisha mahali hapa.
Amen.
Safari ya kuja katika kanisa hili tulishakuja kama mama aliyoeleza, ni kweli aliombewa na akapokea uponyaji. Ila hapa katikati mchungaji akasema tuje, ila kila tunapojipanga kuja mambo yanaingiliana, tunashindwa kufika. Safari hii ya leo ilikuwa tuje Jumapili iliyopita. Tunapanga safari inakataa. Hata hii ya leo ilikataa kabisa mpaka jana saa 2 ya usiku safari imekataa. Nikamwambia mwenzangu safari imeshashindikana kwa ajili ya usafiri wa kufika mahali hapa, maana tuko Mto wa Mbu. Lakini kufika kwenye saa 2:30 Mungu akafungua njia, safari ikawa imewezekana, nauli imepatikana na tukaondoka kule saa 2. Mungu ametulinda tukawa salama mpaka tumefika mahali hapa.
Amen.
Mimi sina kitu cha kusema kanisa la Mungu, mimi nawashukuruni wote kwa maombi yenu pamoja na baba mchungaji na viongozi wote, kwa sababu ukuu wa Mungu mimi nimeuona.
Amen.
Mwenzangu ulikuwa ukifika hata ndani tu, hata siku moja, ngoja niseme, mama yake mwenyewe alifika nyumbani akasema, hii hali namna gani mwanangu yuko mzima, maana harufu inakuwa pale ndani. Lakini tukamwambia mchungaji ile kitu ilikoma ndani ya siku 2 ama siku 3 ikawa hakuna kabisa.
Amen.
Tunahitaji maombi yenu, basi ajifungue salama. Mimi nawashukuruni nyote, Mungu awabariki.
Inawezekana. Amen. Asante sana.
Kwa majina yangu mimi nilikuwa naitwa Isa. Kwanza mwenzangu alikuwa anaitwa Fatuma, alikataa mwenyewe akasema anaitwa Glory. Na mimi nilikuwa naitwa Isa, lakini jina hili la Isa yeye mwenyewe aliniambia na mimi nikapenda, nimelikataa. Mimi sio Isa tena, mimi naitwa Ibrahim.
Mpe Yesu. Hallelujah. Amen. Yesu ametenda. Amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.